Mungu ni mmoja, ay munfaridun fi uluhiyatihi, anapwekeka Mungu katika uungu wake. Laisa kama tazumuna, Mungu hayupo kama mnavyodai. Annahu thalithun thalatha, kwamba Mungu ni watatu katika nafsi tatu. Allah anasema subhanahu, utakasifu ni wake Allah. Allah ametakasika na mshirika, Allah ametakasika na mtoto, Allah ametakasika na mke, Allah ametakasika na kila sifa ya upungufu. Subhanahu, utakasifu ni wake Allah. An yakuna lahu waladun, ametakasika na kuwa na mtoto. Kuwa na mtoto Mungu ni katika sifa inayomfanya awe naqis, awe na mapungufu, awe na kasoro, kwa sababu mtoto hufanana na mzazi wake. Tukirudi kwa Isa, ana sifa za kibinadamu na zile aibu zote za kibinadamu, za kwenda msalani, za kuhitaji pa kupumzika, za kuhitaji wakati wa kulala na kadhalika, zinamuhusu Isa. Kwa hivyo ingelikuwa na baba yake naye ana sifa hizo, tungeliishi vipi wakati Mungu kalala? Tungeliishi vipi wakati Mungu anasinzia? Tungeliishi vipi wakati Mungu anaumwa? Tungelikuwa salama kwa kiasi gani wakati Mungu amekufa kwa hizo siku tatu? Na Mungu mwenyewe anasema la taakhudhuhu sinatun wala naum, Mwenyezi Mungu hachukuliwi na kusinzia, wala Mwenyezi Mungu hapitiwi na kulala. La taakhudhuhu sinatun wala naum, alafu lahu mulku samawati wal ardi, yeye ni mmiliki wa mbingu, yeye ni mmiliki wa ardhi. Subhana, mtukufu jalla jalalu, hivyo vyote viko katika mamlaka yake. Tayib, innama Allahu, hakika si vingine Allah ilahu wahidun, Mungu mmoja. Subhanahu, Allah utakasifu ni wake. An yakuna lahu waladun, kuwa yeye na mtoto. Ay tanazzaha Allahu an yakuna lahu waladun, na kuwa na sifa ya kuwa na mtoto. Tayib, lahu mulku samawati, ni wake yeye Allah ufalme wa mbingu. Wa ma fil ardi, na ni wake yeye Allah ufalme wa ardhini. Anaviumba vitu hivyo, anaviendesha vitu hivyo, anavitawalia vitu hivyo. Khalqan, yeye ndiyo aliyeviumba. Wa malikan, na yeye ndiyo mtawala mwenye mamlaka katika mbingu na ardhi. Wa abidan, na vyote kwake yeye vina sifa ya utumwa. Wa huwa taala, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yumathiluhu shay'un, hafanani na chochote, hakuna kinachofanana na yeye. Hata yattakhidhahu walada, ili akifanye kuwa hicho ni mtoto wake. Wakafa billahi wakila, Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kuwa yeye ni hafidh, kuwa yeye ni mtetezi, kuwa yeye ni mlinzi. Tambihun ala ghinahu, huu ni uzinduo. Mungu anatuzindua kwamba Mungu ni mkwasi, sio muhitaji.
Tambihun ala ghinahu anil waladi, hana shida ya mtoto. Kwa maana kaifa Allahu, vipi Mwenyezi Mungu an yakuma bitadibiri makhalukatihi, awe yeye ndiyo anayesimama kuendesha mambo ya viumbe wake, wa hifdhiha, na kuvihifadhi. Fala hajata lahu ila waladin au muinin, hana haja yeye ya kuwa na mtoto wala msaidizi. Liannahu maliku kulli shay'in, kwa sababu yeye Allah ndiyo mfalme wa kila kitu. Kwa hivyo Allah hana mtoto. Maelezo tuliyotoka nayo, Allah anazungumza na ahlul kitabi, la taghalu fi dinikum, musitie chumvi katika dini yenu, musiyaseme yasiyokuwa na ushahidi, musiyaseme yaliyokuwa siyo ya haki. Kwa hivyo Muislamu kama Muislamu hapasi kushiriki kwa aina moja au nyingine sherehe yoyote inayoitwa leo ni siku ambayo bwana mkubwa alikufa na leo ni siku ambayo bwana mkubwa alifufuka. Kwa Muislamu ni haramu kuamini hivyo, na Muislamu ni haramu kushereheka na hilo, hata kama hukwenda kazini kwa mnasaba wa jambo hilo. Wewe sema leo wenyewe wametaka tupumzike, lakini usije ukatuma message wala usije ukatuma posta kadi ya kuwatakia sikukuu njema ya Christmas. Ni haramu kwa Muislamu kutuma posta kadi au kumpongeza mtu yoyote kwa kusherehekea sikukuu ya Christmas, ni haramu. Tumefahamiana? Tayib. Innama Allahu ilahun wahid, hakika si vingine Allah ni mmoja tu. Allah ni mmoja tu. Lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi. Mtu anayehitaji mtoto, huyu mtu huwa ana mapungufu, anatarajia mtoto wake atamsaidia, anatarajia mtu mwenye kuhitaji mke akiwa anahitaji maji ya moto atamuinjikia. Mungu hana shida hiyo. Mtoto wa nini? Mke wa nini? Wakafa billahi wakila. Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kuwa yeye ni mwenye kuhafidh, kutetea na kunusuru. Baada ya maelezo haya, subhanahu wa ta'ala anawarudi manaswara ala mazaimihim, thumma radda ta'ala ala nasara mazaimahum, anayarudi madai yao albatila, madai ambayo siyo ya haki. Faqala, anasema Mwenyezi Mungu kuambia manaswara, lan yastankifa almasihu, uyo Isa mwenyewe yeye haoni kinyaa wala haoni vibaya wala haoni kashushiwa hadhi, an yakuna abdan lillahi, kwa kuwa Isa akaitwa mja wa Mwenyezi Mungu, akaitwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Isa mwenyewe haoni aibu, haoni kinyaa, haoni tatizo. Huyo Isa mwenyewe yeye haoni tatizo wala haoni fedheha kuambiwa yeye abdan lillahi, haoni tatizo katika hilo. Inakuwaje nyinyi munaojidai kuwa wafuasi wake munaona tatizo kuambiwa Isa sio mtoto wa Mungu? Sawa, anasema hivyo subhana, lan yastankifa almasihu. Istinkaf ni kuona kinyaa, Ni kuona umeshushwa hadhi, ni kuona umedharauliwa. Sasa Mungu anatuambia Isa haoni kinyaa, lan yastankifa almasihu, haoni kinyaa Isa an yakuna abdan lillah, kwa kuwa na sifa ya kwamba yeye ni mja miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu. Ai lan yaanifa au lan yaanafa, haoni ubaya. Wayatakabbar, hafanyi kibri. Almasihu alladhi zaamtum, ambaye nyinyi mmedai annahu ilahun, kwamba yeye ni Mungu, haoni vibaya an yakuna abdan lillah, kuwa mja wa Mwenyezi Mungu, haoni vibaya. Wala almalaikatu, wala malaika almuqarrabuna, wale malaika wa daraja ya juu kabisa, akina Jibril, Mikail, Israfil, Israil, Ridwan, Malik, hamalatul arshi, malaika wale wakubwa wakubwa, na wao hawaoni kinyaa kuambiwa ibadullah. Hawa waja wa Mungu, watumwa wa Mungu, hawaoni tabu, bali ni sharafu mtu kujiita au kuitwa wewe ni Abdullah, mtumwa wa Mungu. Shafahamu? Huku kuitwa mtumwa lisikupe uzito hili. Angalia ule utumwa wako unadhifiwa kwa bosi gani? Shafahamu eh? Ukiambiwa mfagizi wa sokoni tofauti na mfagizi wa barabarani. Maana ukifagia sokoni, muuza tungule atakupa tungule, utarudi nazo. Mwingine kaleta maboga atakupa moja, utarudi nalo nyumbani. Mwingine kaleta mihogo atakupa mihogo iliyobakia, chukua. Kwa hivyo anaofagia pale sokoni tofauti na anaofagia barabarani, wote wanafanya kazi manispaa. Lakini ukisikia mtu huyu odali, huyu mnazi mmoja, tofauti na mtu anayefagia tu katika ofisi za kawaida, kwa sababu odali atakuwa amewazoea madaktari. Akiwa na shida na mgonjwa wake ana uwezo wa kumfika daktari. Kwa hivyo pamoja na kwamba ni mfagizi, lakini tofauti na mfagizi anaofagia sokoni, yeye kumpata daktari itakuwa ngondo, wanasema Waswahili, si ndio? Lakini ukija ukamsikia huyu anakata manyasi na bustani Ikulu, kazi ya kukata manyasi tu itakuwa tofauti na anayeshughulikia garden. Umefahamu? Kwa hivyo pale unapodhifiwa unafanya kazi mahala fulani, pale mahala ndio ima patakushusha au patakupandisha. Kwa hivyo wewe ukiitwa Abdullah, mtumwa wa Mungu, tofauti na ukiitwa mtumwa wa Omari au Juma. Tumefahamiana? Neno mtumwa liko pale pale, lakini wewe mtumwa wa nani? Kule unakofanyia ule utumwa wako ndiko kutakako kushusha au kupandisha hadhi. Kwa hivyo ndio maana Isa haoni tabu kuambiwa Abdullah. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad katika jumla ya sifa zake yeye ni abduhu, ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kule kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu maana yake ni mtumishi wa Bwana wa mabwana. Tumefahamiana? Kwa hivyo wala almalaikatul muqarrabuna, hata wale malaikatul muqarrabuna la yastankifuna, hawaoni kinyaa wala hawaoni kuwa wameshushwa hadhi kwa kuambiwa an yakuna abdan lillahi, an yakunu abdan lillah, kuwa waja wa Mwenyezi Mungu, hawaoni tabu. Wa man yastankif, hii ala tariqati lfardhi. Wa man yastankif, na malaika yoyote atakayeona kinyaa, atakayeona tabu, atakayeona kashushwa hadhi, an ibadatihi, akachukia yeye kuwa mja wa Mungu, wayastakbir, alafu akafanya jeuri, Mwenyezi Mungu anasema fasayahshuruhum ilaihi jamia, wote hao kuna siku Mungu atawakusanya na atawapeleka katika moto wa Jahannam, iwe malaika, iwe Isa, iwe mtume mwingine yoyote atakayeona yeye kuambiwa wewe mtumwa wa Mungu akaona tabu, Mungu anasema hana pa kukimbilia huyo. Fasayahshuruhu ilaihi jamia, Mwenyezi Mungu yahshuruhum, atawakusanya kwake yeye jamian, hali ya kuwa wote kabisa. Ay wa man ya'naf wa yatakabbar an ibadati llahi subhana fasayab'athuhum yawma alqiyama, Mungu atawafufua lilhisabi waljazai, na kwa malipo. Kwa ufupi, hakuna anayeona kinyaa katika hilo. Tunakwenda pamoja eh? Imekuja katika Suratul Anbiya, anasema subhanahu wa ta'ala, waqalu, makafiri wamefikia kusema ittakhadha arrahmanu walada, Mungu amejifanyia mtoto. Subhanahu, utakasifu ni wa Allah, Mungu hajajifanyia mtoto. Bal ibadun mukramun, bali Mungu anaowaja, anao viumbe, anao watumwa, ibadun, ambao ni malaika, lakini malaika hao mukramun, ni wenye kupewa hadhi na heshima kutokana na utekelezaji wao wa taa ya Mwenyezi Mungu. Malaika hao kwa utiifu na unyenyekevu walionao, la yasbiqunahu bilqauli, hawamtangulii Mungu kusema lolote kabla Mwenyezi Mungu hajasema nao chochote. La yasbiqunahu bilqauli, hawamtangulii. Wa hum biamrihi ya'malun, na wao malaika siku zote amri za Mwenyezi Mungu wanazifanyia kazi. Ya'lamu ma baina aidihim, pamoja na utukufu wao Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu yale walioyafanya, wa ma khalfahum, na anayafahamu watakayoyafanya. Wala yashfauna, wala siku ya Kiyama malaika hawa hawataombea illa liman irtada, isipokuwa wataombea kwa yule mja ambaye Mungu ameridhika kuridhia malaika huyo amuombee mja wake huyo, ndio watanyanyua kauli kuwaombea waja hao. Waman yakul minhum, hapo ndiyo mahalu shahid. Waman yakul minhum, na atakayesema katika hao malaika, inni ilahun, mimi ni Mungu, min dunihi, ili hali kinyume cha yeye Allah, fadhalika najizihi jahannam. Malaika akifikia daraja hiyo tutamlipa moto wa Jahannam. Kadhalika najizihi jahannam, hivyo ndivyo tutakavyo kadhalika hivyo hivyo naam, fadhalika, huyo malaika atakayesema hivyo, najizihi jahannam, tutamlipa moto wa Jahannam. Kwa hivyo hakuna malaika anayeona tabu kuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini imani ya kweli, wa amilu salihati, imani zao wakaziambatanisha na matendo mema.
Anayoyakubali Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu fayuwafihim, Mwenyezi Mungu atawakamilishia watu hao ujurahum, malipo yao. Ayuwafihim thawaba a'malihim, Mwenyezi Mungu atawakamilishia thawabu za matendo yao. Wayaziduhum min fadlihi, lakini kuna ziada ya malipo Mungu atawapa, haitokani na yale matendo waliyoyatenda. Pale alipotwambia Bwana Mtume siku ya Kiyama, Allah tabaraka wa taala atatuuliza sisi waja wake wema, mmeridhika? Tutamwambia Allah, wama lana, tuna jambo gani ya Rabbana alla nardha, hata tusiridhike kwa neema hizi. Atawambia sisi waja wake, nataka nikupeni jambo ambalo hilo ni jambo bora na zuri kuliko yote. Haya, lipi hilo? Anawambia, mimi niko radhi na nyinyi na wala tena sitowaghadhibikia milele na milele. Na hapo waja wake Allah atajidhihirisha kwao, waione nuru yake, waione dhati yake siku hiyo ya Kiyama. Hizo ni katika neema ambazo haziwezi kufikiwa na ibada ya mwenye kufanya, bali hiyo ni ziada inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah na sisi kwa fadhila zake Mola wetu atukirimu siku ya Kiyama kuiona dhati yake miongoni mwa waja wake wema. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini imani ya kweli, wa amilu salihati, wakafanya matendo mema, fayuwafihim ujurahum, Mungu atawakamilishia malipo yao, wayaziduhum min fadlihi, lakini Mungu atawaongezea malipo kutokana na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai bi'itaihim, Mungu atawapa watu wa peponi ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Mungu atatulipa kheri huko peponi, hakuna fikra wala mawazo ya mtu wowote yanayoweza kufikia kiwango, labda tutapewa kama vile alivyo rais wa Marekani, yale aliyonayo rais wa Marekani, wa Uingereza, wa China, Qalilun minal qilla, ni uchache mno, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema hii dunia kulinganisha na akhera si lolote, si chochote. Mmefahamu eh? Wala tusihuzunike tukaona kama sisi wanyonge, tushikamane na taa na ibada. Itafika siku sisi tutakuwa wanene, tutakuwa tukienjoy na kustarehe katika pepo za Allah, lakini tutosheke na tukinai na alichotugawia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alladhina stankafu, ama wale watakao kuwa wanaona istinkafa, wanaona kinyaa kuambiwa wewe Abdullah, wewe ni mtumwa wa Mungu, wakaona kinyaa, wastakbaru, alafu wakajikweza kwa kufanya kibri. Wanaamrishwa na Mungu hawaamrishiki, wanakatazwa na Mungu hawakataziki. Fayuadhibuhum adhaban alima, watu hao Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu yenye kuumiza. Ay wa amma alladhina anifu, walioona kinyaa, wataadhamu, wakajitukuza, an ibadatihi, wakawa hawako tayari kutekeleza amri za Mungu.
Kufanya kibri ni kutokuwa tayari kutekeleza amri za Mungu. Mja kama mja, wewe ni mtumwa wa Allah. Mtumwa wa Allah unatakiwa kutekeleza amri za bwana wako. Chukulia tu wewe una dada wa kazi ndani ya nyumba. Dada wa kazi wengine wanaweza wakalala, ukamwambia watoto kesho wanataka kuchukuliwa na basi mapema sana, kwa hivyo wewe usilale kwanza mpaka uwanyoshee sare zao watoto za skuli. Na kwa kuwa unampa hizo 70,000 zako, mtoto wa watu atachelewa kulala mpaka saa 6 kunyosha nguo za watoto za skuli. Lakini asubuhi humuamshi kwa kuswali, unamuamsha pachika maji katika jagi jikoni, wakoshe watoto, wanataka waje kuchukuliwa, basi linawangoja. Kwa sababu gani? Unahisi yule unamlipa na yuko chini yako. Kwa nini wewe unaojifanya bosi na wewe ukiamini kabisa kwamba na wewe ni mtumwa na ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, kwa nini hutaki kutekeleza yale aliyokwambia Allah ili usilifanye? Kwa nini uachi? Kwa nini uachi? Hili lifanye, kwa nini hulifanyi? Jiangalie mara mbili. Jana ulikuwaje? Leo ukoje? Mwili wako wa juzi ndio ule ule? Afya yako ya majuzi ndio ile ya leo? Elewa kwamba kila siku ni kuna ushahidi wa kukufahamisha kwamba uko safarini, unaondoka kwenda akhera, na akhera kunataka maandalizi. Sawa? Na haya Waislamu wenzangu, tukisoma na tunapokusanyika darasani kama hivi, naomba sana tusiyasome haya kimazoea. Wajua kuna watu wanakaa darasani lakini wanasema kile tunachokisoma ni cha kila siku, hatusomi kimazoea. Kubali alilolikataza Mungu liache, aliloliamrisha Mungu litekeleze, ili upate kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio Mungu anatuambia, wa amma alladhina stankafu, ama wale walioona kinyaa, wastakbaru, wakajifanya wao ni bwana wakubwa, hawataki kutekeleza amri za Allah, fayuadhibuhum adhaban alima, Mungu atawaadhibu adhabu zilizokuwa za maumivu. Wala yajiduna lahum min duni llahi, na wakati wakiadhibiwa hawatampata atakayesimama kwa ajili yao kinyume na Allah, waliyan wala naswira, hawatampata mtu wa kuyasimamia mambo yao. Ay laisa lahum man yatawallahum au yansuruhum min adhabi llahi. Baada ya aya hizo tunarejeshwa katika aya tulizoanzia katika Suratun Nisa. Allah anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, qad jaakum burhanun, mmejiliwa na hoja kutoka kwa Allah. Burhanu hapo ni Mtume Muhammad. Ukija ukaulizwa kwa nini hukuswali, utakuwa huna hoja ya kujitetea, kwa sababu Mungu ameshamleta Mtume Muhammad. Wewe huwezi kusema mimi ujumbe sikuupata. Kwa nini wewe ulikopa riba? Huwezi ukasema mimi sikuwa na taarifa kwamba riba ni haramu. Huwezi ukajitetea wewe kwa nini ulizini. Huwezi ukasema sikuwa na taarifa kwamba zinaa ni haramu. Ndio anatuambia Allah, ya ayuhan nasu, enyi watu, kad jaakum burhanun, mmejiliwa na hoja ya Mwenyezi Mungu, min rabbikum, hoja hiyo inatoka kwa Mola wenu. Ay atakum hujjatun min Allah, imewajilieni hoja inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hoja inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Muhammadun Rasulullah, mtume wa Mungu almuayyad, aliyosapotiwa bilmuujizati albahira, kwa kupewa miujiza mtume huyo ya wazi wazi kabisa, miujiza ambayo kila anayetaka kuzingatia anakubali kwamba haya hayatokani na uwezo wa Muhammadi. Wa anzalna ilaikum nura, baada ya hoja burhan ambayo ni Mtume Muhammad, anasema tena Allah, wa anzalna ilaikum nura, tumewateremshia juu lenu nuru mubina, yenye kubainisha haki na batil. Ay anzalna alaikumul qur'ana, Mungu anasema amewateremshia Qur'ani. Dhalika nurul wallahu, hiyo ni nuru yenye kuweka wazi mambo yote ambayo ni Qur'ani. Kwa hivyo kama hatujaisoma Qur'ani hatuwezi kuona lipi lisilotakiwa na lipi lililoamrishwa. Na ndiyo maana kwa kuhimiza juu ya usomaji wa Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kwa maana ya kutahadharisha, man laisa fi jawfihi shay'un min alqur'ani, mtu ambaye hatokuwa na chochote katika moyo wake au ndani yake hana chochote katika Qur'ani, mtu huyo kalbaiti lkharabi, anakuwa sawa sawa na jumba bovu. Jumba bovu maguruguru ndani yake, jumba bovu mapempasi ndiyo pake, jumba bovu makenge utayakuta, jumba bovu wala unga ndiko wanakofia. Yani mabalaa yote utayakuta katika jumba bovu, mpaka wanaobakwa. Kwa hivyo mtu hakiwa hana Qur'ani, maasiya yote yanahamia kwake. Ndiyo maana yake mtu ambaye hana shay'un min alquran kalbaiti lkharab. Na ili kukuhamasisha Bwana Mtume uisome Qur'ani, akasema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu yule atakayoisoma Qur'ani alafu na yeye akawa anawafundisha wenzake. Imekuja katika Qur'ani Suratu Shuara, anasema subhana wa innahu latanzilu rabbil alamin. Qur'ani ni teremsho lililoteremka kutoka kwa Allah Bwana wa viumbe wote. Nazala bihi ruhul amin, ameshuka nayo Qur'ani Jibrilu muaminifu, ala qalbika, akaja akaiweka katika moyo wako, litakuna, ili uwe wewe Muhammad, minal mundharin, katika jumuiya ya wale wahofishaji, bilisani arabiyin mubin. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu kilichofasaha kabisa. Kwa hivyo Allah ametuletea vitu viwili. Kwanza burhanun, ambaye ni Bwana Mtume, min rabbikum, lakini vile vile wa anzalna ilaikum nuran mubina, tukawateremshia nuru yenye kuweka wazi kila kinachohitajika. Fa amma alladhina amanu billahi, ama wale waliomuamini Mwenyezi Mungu, wa ataswamu bihi, wakashikamana na amri zake, ay wa atasamu bihi saddaku biwahadaniyati llahi watamassaku bikitabihi lmunir, wakakikamata kitabu cha Allah. Baada ya kumwamini Allah wakakikamata na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin, Mwenyezi Mungu atawaingiza watu hawa wenye kumwamini Allah wakaikamata na Qur'ani, atawaingiza katika rehma zinazotokana na yeye, wa fadhl, wayahdihim, alafu Mungu atawaongoza ilaihi, atawaongoza Mwenyezi Mungu wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, kwa maana Allah atawaongoza ila dini lislam, kwenda katika dini ya Uislamu. Atawaongoza Mwenyezi Mungu waliyemwamini yeye na kuiamini Qur'ani. Yahdihim ilaihi, atawaongoza waumini hao kwenda katika Uislamu na kuzama katika misingi yake. Atawaongoza hivyo Mwenyezi Mungu Subhana. Tayib, fayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wayahdihim ilaihi siratan mustaqima, na atawaongoza katika njia iliyonyoka. Aya yetu ya mwisho, yastaftunaka, Muhammadi, wamekuja Waislamu kukutaka fatwa, wamekuja Waislamu kutaka fatwa katika masala ya mirathi. Qul, wewe wambie, Allahu yuftikum, Mungu ndiyo atakayewajibia masala yenu, ndiyo atakayetoa fatwa ya masala mliokuja kuuliza, fil kalalati, kuhusu mtu aliyekufa ikawa hakuacha baba, hakuacha mtoto, hakuacha mama, kaacha ndugu. Sawa, ndio anaitwa kalala, kama jina lake Kalala, ndio Kalala. Sasa anasema Mwenyezi Mungu, yastaftunaka, wanakuja kukutaka fatwa kuhusu hukumu ya mirathi ya huyu mtu aliyekufa, hakuacha baba, hakuacha mama, hakuacha mtoto. Qul, waambie, Allahu yuftikum fil kalala, Mungu atawajibia masala yenu kuhusiana na huyu maiti anayeitwa kalala. Tayib, kalala ni nani? Inimruun halaka, ikiwa mtu amekufa, laisa lahu waladun, ikawa hakuacha mtoto wala hakuacha baba wala hakuacha mama, kafa, laisa lahu waladun, ai qul lahum man mata wa laisa lahu walidun au waladun, sema kuhusiana na yule aliyekufa ikawa hakuacha mzazi wala mtoto. Wa hiya alkalala, na huyo ndiyo kalala, eh? Walahu ukhtun, lakini alipokufa alimuacha dada, ima wa baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja. Sasa mirathi yake huyo dada, falaha nisfu ma taraka, atarithi nusu ya mali aliyoiacha marehemu kaka yake. Nusu ya mali nyingine inakwenda wapi? Katika tawala za Kiislamu mali iliyobaki itakwenda Baitul Mali, lakini leo hatuna Baitul Mali, kwa hivyo tena ndio atajichukulia dada, yamekwisha. Umefahamu? Lakini kimirathi dada anapomrithi kaka yake ambaye hana baba, hana mama, hana mtoto wa kuzaa wala mjukuu, anaitwa kalala, anarithiwa na dada yake. Dada atarithi nusu ya mali, sawa. Wa huwa yarithuha, na kaka naye atamrithi dada yake akiwa naye kalala. Illam yakun laha waladun, itakapokuwa huyo dada yake hakuacha mtoto, eh? Kaka yeye atachukua mali yote kwa sababu ni aswaba. Tumefahamiana. Wa huwa yarithuha Illam yakun laha waladun, kaka atamrithi dada yake ikiwa huyo dada akuwa na mtoto. Fa in kana tathnataini, ikiwa wale madada wako wawili wanaomrithi kaka yao, ima wa baba mmoja mama mmoja au wa baba mmoja, wako madada wawili na kwenda juu, falahuma thuluthani mimma taraka, badala ya kurithi nusu watarithi thuluthi mbili. Thuluthi mbili ni sehemu mbili ya tatu ya mali yote. Tumefahamiana? Taib. Wa in kana tathnataini, wakiwa madada wako wawili, falahuma thuluthani mimma taraka, wao watapata thuluthi mbili ya mali aliyoacha marehemu kaka yao kalala. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa huyu maiti yeye amewaacha ndugu zake, lakini wako wa kiume na wako wa kike, falidhakari, watapata wale kaka wa kiume mithlu hadhil unthayaini, manake madada na makaka watamrithi huyo ndugu yao, lakini kurithi kwao itakuwa kama vile mtu amezaa ameacha watoto wa kike na wa kiume, mwanamume anapata mafungu mawili, mwanamke anapata fungu moja. Ndio falidhakari mithlu hadhi alunthayaini. Tayib, yubayinu Allahu lakum, Mwenyezi Mungu anakuwekeeni wazi sheria zake na hukumu zake, anakuwekeni wazi taratibu za mirathi, anakuwekeeni wazi taratibu za maisha yenu katika dunia. Kwa madhumuni gani? Antadhillu, msije mkapotea. Kwa hivyo kuiacha Qur'ani kwa kutengeneza sheria nyingine, kurithishana katika utaratibu mwingine, kuozeshana katika utaratibu wa bomani, sijui kuozeshana katika utaratibu wa bomani na mambo mengine yote. Allah anatuambia yubayinu Allahu lakum ayatihi, Mungu anawawekea wazi hukumu zake, anawawekea wazi sheria zake. Kwa madhumuni gani? Antadhillu, msije mkapotea. Kuiacha Qur'ani ni kupotea tu, hakuna tena salama ikiwa watu wako nje ya Qur'ani. Na kadiri unavyoiona Qur'ani tunaihama, ndivyo tunavyozidi kutoka katika dini na kwenda katika maasiya. Zamani katika Zanzibar hii, wakati wazee wetu walikuwa na ilmu, walikuwa na Qur'ani, machafu yalijificha. Lakini leo Qur'ani haiko kwa sisi vijana, machafu yako wazi. Nani asiyojua meli nne saa hizi tuna darasa? Hamkusikia goma limepita hapo? Watu hawana hata hofu. Huko nyuma watu wakipiga mbwa kachoka, hata kama hawamuogopi Mungu mwenyewe, lakini wakipita mbele ya msikiti hunyamaza kwanza, na usharati wao wakaambizana msikitini, msikitini, wakenda wakaendelesha balaa lao, wanaendelea nalo huko. Lakini sasa hivi hakuna hofu hiyo. Hapo nyuma Zanzibar hii, hata akiwa sio Muislamu mwanamke ilikuwa hatembei kichwa wazi, lakini leo huwezi kufika meli tano kabla hujawakuta wanawake watano, sita, 10 wako vichwa wazi, hawana wasiwasi tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshaiacha Qur'ani, na mtu atakayeiacha Qur'ani lazima apotee. Na ndio maana tumefanyiwa hikma na mipango, tunapotea. Mimi naweza nikasema, namuomba sana kiongozi wetu, mpenzi wetu anayetuongoza, aliangalie sana suala la hivi vyuo vyetu vya dini. Vyuo vyetu vya dini ya Kiislamu vimebanwa. Watu wanakuja kuchukuliwa majumbani mwetu kutoka saa 12 alfajiri.
Wanarejeshwa na mabasi saa 11. Watoto hawa dini wataijuaje? Kwa nini watoto hawa wasikatane vidole? Kwa nini wasikatane miguu hawa? Kwa nini wasifanyiane mabaya hawa wakati hawana muongozo wa dini? Mie naomba sana, tena naomba kwa unyenyekevu. Naamini kiongozi wetu ni mpenda dini, ni mtu wa Mungu. Hili aliangalie hili. Bila ya hivyo tunakokwenda huko, Waislamu wenzangu, tutakuja kuiona Zanzibar hii ngumu, haiwezi kuishika, kwa sababu watu sio kwamba unawaona wako baridi kwa sababu ni maumbile, kuna athari ya dini iliyomo ndani ya nyoyo zao. Ndio maana hata wakati mwingine ukampiga jiwe, alhamdulillah, sio kwa sababu mjinga. Kwa hivyo naomba sana wizara yetu ya elimu iangalie katika masala ya dini. Dini ndio inapatikana amani. Mahala pasipokuwa na dini hakuna amani, asikudanganye mtu. Dini hata ukilala na njaa usema inshallah nimekosa leo, Mungu kantihani, kesho nitapata, Mungu akijalia. Ndio dini ilivyo. Lakini kama huna dini utasema haiwezekani, wanakula wao tu, mimi sikubali bwana. Na wewe unakwenda kuvunja popote pale. Lakini dini ndiyo inayomrimoti mtu, kama walivyotutengenezea watu wa TV, ukawa na remote unawasha TV, si ndio eh? Basi na sisi dini ndiyo inayoweza kuturimoti, sio bakora, sio vigongo, sio chochote kile. Hakuna kinachoweza kuturimoti sie zaidi ya dini yetu. Dini ndio inayoweza kuturimoti. Lakini namuomba yeye kiongozi wetu, kwa sababu hakuna wa kuitetea dini. Mie sijamuona wa kuitetea dini, hakuna. Kwa hivyo lazima twende kwake tumuombe mzee dini. Masomo yetu ya Qur'ani haya, masomo yetu ya dini haya lazima yapewe nafasi. Namuomba sana katika hilo. Tumalizie, anasema subhanahu wa ta'ala, yubayinu Allahu lakum, anawabainishia Mwenyezi Mungu hukumu zake mbalimbali katika maagizo yake mbalimbali, anawawekea malipo na adhabu za matendo mbalimbali. Kwa madhumuni gani? Antadhillu, msije mkapotea. Qur'ani ndiyo muongozo wenu, bila ya Qur'ani mtahiliki. Wallahu bikulli shay'in alim, na isitoshe Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu anakijua na anakiona. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua, chochote utakachokifanya Mwenyezi Mungu anakijua. Kwa hivyo Mungu kaleta muongozo wake ambao ni Qur'ani. Hakuna muongozo sahihi utakaotufikisha kwa Allah salama kama tutaiacha Qur'ani. Sio sheria ya kutengenezwa Tanzania, wala sheria ya kutengenezwa na Umoja wa Mataifa, wala sheria itakayotengenezwa na Umoja wa Madola, wala sheria itakayotengenezwa na Umoja wa Ulaya. Hakuna sheria itakayotufikisha kwa Allah tukiwa salama kama tutaiacha sheria aliyoileta mwenyewe Mwenyezi Mungu ambayo ni Qur'ani. Ndugu zangu, tuisome Qur'ani, tupiganie kuwasomesha watoto wetu Qur'ani. Simaanishi kwamba masomo mengine wasisomeshwe, lakini kwanza tuhakikishe wameisoma Qur'ani. Ndiyo maagizo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anatuambia adibu auladakum ala thalathati khisalin, mambo matatu ndiyo watu wanapata adabu. Kama leo tunalalamika kuna mmomonyoko wa maadili, ni kwa sababu hayo mambo matatu hatunayo kwa watoto wetu. Adibu auladakum ala thalathati khisalin, jambo la kwanza kabisa, Watoto wenu muadabishe, muwaelekeze hubbi nabiyikum, penzi la kumpenda mtume wenu. Na huwezi kumpendezesha mtoto wako ampende mtume isipokuwa kwanza umsomeshe huyo mtoto wako mtume ni nani, amekuja kwa faida gani, ukimfata utapata nini, ukimuasi utaangamia kwa kiasi gani. Hubbi nabiyikum. Mtu akimpenda Bwana Mtume kwa tabia zake na sifa zake Mtume, maana yake na huyo mtoto wako atapenda aishi na aende katika tabia za Bwana Mtume. Mtume hajamtukana mtu, sio? Mtume hajampiga mtu, sio? Mtume hajamuongopea mtu, sio? Kwa hivyo mtoto wako akimpenda Bwana Mtume na yeye atakuwa na sifa hizo. Jambo la kwanza hilo, hubbi nabiyikum. Jambo la pili, wa ahli baitihi, na watu wa nyumbani mwake Bwana Mtume ametaka tuwapende. Kwa nini tuwapende watu wa nyumbani mwake Bwana Mtume? Kwa sababu wale ndio waliomuona Bwana Mtume na maisha yake kwa ukaribu zaidi, maisha ya ndani. Tukiwapenda akina Aisha, tukiwapenda akina Hafsa, tukiwapenda akina Zainab, watatufahamisha namna gani Bwana Mtume alivyokuwa anaishi na familia yake kwa mambo ya ndani. Kwa hivyo tusome Ahlubaiti Rasulillah, tujue namna gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa ameishi na familia yake. Na kwa maana hiyo mtoto wako akijua Bwana Mtume sallama alikuwa anahangaika kuwashughulikia wakeze, Bwana Mtume alikuwa hawatukani wakeze, Bwana Mtume alikuwa hawadhalilishi wakeze, Bwana Mtume alikuwa anawafanyia uadilifu wakeze, na mtoto wako na yeye atakuja kumuiga Bwana Mtume. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume akiishi na watu wa nyumbani mwake. Jambo la tatu akasema, watilawatil Qur'ani, wafundisheni adabu watoto wenu kwa kuwasomesha Qur'ani. Mtu akisoma Qur'ani yenyewe Qur'ani inamkataza. Qur'ani itakuwa ndiyo dira yake ya kumuongoza, kumpeleka kwa Allah subhana. Kama haya mambo matatu yakihama katika nchi yetu, basi elewa kwamba hakutakuwa na huo uadilifu, hakutakuwa na huo uongozi bora, hakutokuwa na amani, hakutokuwa na salama. Kama tunavyoambiwa, hali imekuwa ya mbongonyoko wa maadili, ni kwa sababu hivyo vitu vitatu vimehama katika nyoyo za wananchi. Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.